Kwanza tunashukuru kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeshirikiana na Baraza la Habari Tanzania MCT kwa ajili ya kuandaa mkutano mkubwa wa kimataifa ambao unahusu mabaraza huru ya habari barani Afrika. Kwa hiyo ni mkutano muhimu kwa sababu unajadili masuala mbalimbali kuhusiana na
Muktasa.
mustakabali wa sekta ya habari, na mmeona kwenye panel discussion wamejaribu kutoa uzoefu wa mabaraza ya habari sehemu mbalimbali katika nchi za Afrika. Mmeona kulikuwa kuna wenzetu wa Kenya, sisi hapa Tanzania kulikuwa kuna katibu mtendaji Bwana Ernest Sungura ameeleza uzoefu wa Baraza la Habari Tanzania, Afrika Kusini, lakini nimeona pia kuna mada mbalimbali zimewasilishwa hapa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba sekta hii ya habari kama nchi na sisi kama serikali tunashirikiana, tunapata uzoefu kuhakikisha kwamba basi sekta ya habari inazidi kukua. Na sisi kama Tanzania mnavyofahamu kuna sheria mbalimbali zimebadilishwa. Hususan sheria ya huduma za habari sura ya 229 ilibadilishwa, kuna vipengele kadhaa vilibadilishwa kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya ufanyaji kazi wa sekta ya habari hapa nchini. Lakini nyinyi waandishi wa habari ambao mnafahamu, kuna bodi yetu ya ithibati nayo imeanza kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba sekta hii sio kwamba inavamiwa tu, mtu akikosa shughuli sehemu nyingine basi anakuja kufanya shughuli za habari, lakini pia inaenda kuleta heshima na kujenga msingi ya uandishi bora katika taaluma ya habari. Kwa hiyo naweza nikaeleza tu kwamba tunashukuru sisi serikali tuko pamoja na wenzetu katika kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanyika, na kesho tunatarajia kuwa na mgeni rasmi ambaye ni Dr. Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na katika hayo mabadiliko ambayo Tanzania tunaona yameelezwa na yameletwa na hiyo ithibati, hadi sasa imeanza kufanya kazi, mmegundua nini au mmeona kitu gani ambacho ni chanya zaidi baada ya kuanza kufanya kazi?
Kitu cha nne ambacho tumeona, ukiangalia sasa hivi hata kwenye vyombo vyetu vya habari, kuna kwenye TV, kwenye radio, umeona hata namna ya uendeshaji wa vipindi umebadilika kidogo. Kwa maana sasa hata wanaofanya hizi kazi ni lazima wale ambao wamepata ithibati wakiwa na sifa, na wale ambao hawana sifa tayari wameshaanza kuondoka, hawafanyi tena hizi kazi za kihabari. Na mabadiliko kweli ni makubwa, na tunashukuru pia waandishi wa habari wengi mmejitokeza. Karibu waandishi 3,000 mpaka sasa wamekwisha omba fanya maombi kwa ajili ya kupewa ithibati. Wengi wamekwisha pewa, wengine bado vyeti vyao pia vinaangalia, kwa sababu kuna mamlaka za kwenda kuthibitisha vile vyeti, na baada ya hapo basi watapewa ithibati. Kwa hiyo tunaona kuna mabadiliko sasa, hata ninyi wenyewe mnaona wale makanjanja sasa hivi wamekuwa hawatokei kwenye mikutano hii, na tunaamini sasa habari zitaandikwa kwa weledi mkubwa, kwa sababu watakaokuwa wanafanya kazi hiyo ni wale ambao wamesomea kazi hii na wanajua miiko, sheria pamoja na maadili ya uandishi wa habari. Kwa hiyo tunatarajia mabadiliko makubwa mbeleni katika tasnia hii ya habari, na ili mwenye sifa basi afanye hii kazi, na kama huna sifa lakini unaipenda sana hii kazi, basi nenda kasome kwa kiwango angalau cha kuanzia diploma na kuendelea.
Kumekuwa kuna hii kadhia inayoelezwa kwamba kuna baadhi ya vyuo ambavyo sio viaminifu vimekuwa vikitoa vyeti au vikiuza vyeti kwa watu ambao walikuwa hawana sifa ili kuwapatia sababu ya kuingia kwenye ithibati na kufanya hizi kazi. Mnadhibiti vipi na hatua zipi zitachukuliwa kwa wote wanaonunua na vyuo vinavyotoa hivyo vyeti?
Bahati nzuri Tanzania ina mifumo mizuri sana ya kuthibitisha hivi vyeti. Kwa maana vyuo vya kati hivi kuna wale wenzetu wa NACTVET, lakini vyuo vikuu kuna TCU. Sasa kama wewe ukienda kununua cheti kwa mwalimu akafoji au chuo kikakupa tu, kwa sababu ili upate cheti kwanza lazima uwe umekuwa registered kwenye chuo fulani, na unapokuwa wanafunzi wote wanaokuwa registered wanatambuliwa na taasisi ambayo inasimamia hilo eneo. Maana yake matokeo yako, mwenendo wako hadi unamaliza chuo, taasisi inayosimamia kwa maana NACTVET au TCU wanakuwa wanafahamu, na hadi baadaye unavyofika kuhitimu kwa maana ya kugraduate na kupata cheti chako. Sasa hiyo kama chuo chochote kitafanya udanganyifu, kuna mamlaka za nidhamu zitachukua hatua, lakini ni wasihi tu Watu wasijaribu kwenda kujaribu kufoji kwa maana ya kughushi vyeti, kwa sababu watafahamika na mifumo yetu inasomana ya hivi vyuo. Kwa hata bodi ya ithibati wanapopokea vyeti na wanaviwasilisha kwenye mamlaka husika ili viweze kuthibitishwa, na baada ya hapo mwandishi wa habari anapata ile ithibati. Kwa hiyo ni wito tu kwamba mtu asijaribu kufanya udanganyifu wa aina yoyote kwa sababu atafahamika.
Akili mnemba kwa kweli ni kama jambo la kusikia, na mtu kila unalolisikia ukilichukulia kwamba ni kweli utapata tabu sana. Ile akili mnemba kwa kweli ukiitumia moja kwa moja bila kucheki mara mbili au tatu, basi utajikuta kwamba una matatizo. Kwa mfano kule Zanzibar kwetu Zanzibar kuna jimbo moja linaitwa Mbuzini. Umesikia bwana? Sasa ukiandika jimbo la Mbuzini wanaita Goat constituency, wakati jina ni na maneno mengi sana, kwa sababu yanavyotafsiriwa sivyo ilivyo. Alafu la pili, katika dunia hii sasa watu wameona kwamba kubuni mambo machafu ya uongo, unafiki kama ni kitu kizuri sana. Utu umepotea, maadili hakuna. Na ndio maana siku hizi unasikia mtu mzima kwa mfano ana miaka umri wa ngumia au wa chini anakwenda kubaka mtoto wa miaka 5 6. Lakini sasa nyingine zinaweza kutengenezwa. Si umeona wakati mwingine kwa bahati mbaya watu wanafanya za Mheshimiwa Rais wetu, wanafanya nyingi za Wamarekani. Mtu ajiulize, ninavyomfanyia huyu akili mnemba nikafanya hivi, je, kwa nini sianzi na babangu au na mamangu? Kwa sababu lazima ukumbuke, unamfanyia mtu akili mnemba mambo kama yale, wewe una wazazi wako wewe hutofurahi kufanyiwa, au hata wewe mwenyewe. Kama wewe mwanamume kwa kweli unamfanyia mke wa mtu, je, wewe akifanyiwa mama yako au mke wako utafurahi? Kwa hivyo siku zote Watanzania ni vizuri waka bear in mind, yani wakatilia maanani jambo moja. Je, hili ninalofanya, hiki ninachotenda, mimi nikitendewa nitafurahi?
Ndo kwanza mkutano unaanza, lakini naamini kwamba kila mtu anaona jinsi tunavyokwenda, ratiba ilivyoandaliwa vizuri, mada zinazowasilishwa. Ukiangalia unaona kabisa kwamba watu wametulia, wanaendelea kujifunza, lakini kubwa zaidi ni katika eneo hili la maendeleo ya teknolojia, kwa sababu kuanzia kwenye ufunguzi, mada zinazowasilishwa hata kama haihusiani na artificial intelligence au digital disruption, unaona kabisa mtu anarejea, marejeo yote yanarudi kwenye mabadiliko ya teknolojia. Kwa hiyo cha msingi sana ambacho tunajifunza hapa, pamoja zile haki za kisheria zinazotolewa na taasisi mbalimbali, sheria mbalimbali, vyombo mbalimbali vya serikali na sisi binafsi, lakini unaona mwisho wa siku swala la mabadiliko ya teknolojia linachukua nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kama lipo jambo la kujifunza, ukimsikiliza yule naibu mkurugenzi wa UNESCO, ufunguzi wake, ile hotuba, amezungumzia sana jinsi teknolojia inavyoathiri vyombo vya habari, lakini ilivyo na wajibu wa kuhakikisha kwamba inaendelea kutenda haki na kusimamia weledi katika taaluma, bila kusema kwa sababu ni teknolojia basi tupitishe pitishe. Kwa hiyo kinachobadilika hapa ni ubao wa kupitishia taarifa. Pengine wengine wanaona kwamba magazeti yanaelekea kupitwa na wakati, lakini kumbe magazeti yapo, yanaweza utakutana nayo kwenye mtandao. Sasa ule ubora wa maudhui kwenye mtandao ni jambo la msingi sana ambalo tunapaswa kuhakikisha kama wanahabari tunaendelea kulilinda, kulitetea na kulihifadhi kwa wivu mkubwa. Maana bila kufanya hivyo tutajikuta jamii inachukua maudhui ambayo hayana maadili, maudhui ambayo hayana ubora, na wanafanya uamuzi nje ya uhalisia.
Tumeona ithibati pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapewa chapuo kwamba vimeleta mabadiliko chanya hadi kwa sasa ilivyoanza kutekelezwa. Wewe ukiwa kama kiongozi wa haya majukwaa ya wanahabari, kitu gani ambacho umekiona ni positive kinachotokana na kuanzishwa kwa sheria hiyo na kuanza kutumika hivi sasa, ikiwa ni kama wiki ya pili hii?
Bodi ya ithibati, maji yanaanza kujitenga na mafuta. Na nikuhakikishieni, sisi hapa sote ni wanahabari. Sasa ilifika pahala ambapo haijulikani mwandishi ni nani, mwigizaji ni nani, mchekeshaji ni nani.
Lakini sasa kuna taasisi zinalia sasa hivi ambazo anakuambia wafanyakazi wake 20, 12 wameacha kazi kutokana na kwamba hawana sifa za kuwa waandishi wa habari. Kwa hiyo tujiulize, katika kipindi walichofanya kazi bila kuwa na sifa, maudhui yepi walikuwa wanapeleka kwenye jamii? Kwa hiyo taaluma yoyote ambayo haitetei ubora wake, hiyo si taaluma inayofaa kuendelea kutumikia jamii. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba najua kuna ugumu wa hapa na pale, kuna maumivu yanapatwa na taasisi, vyombo mbalimbali, lakini basi watusaidie. Kama wamekwisha jisajili watu waandishi 2500, hao 10 ni nani basi mpaka kwamba bodi isitishe usajili wa waandishi wa habari kuwatambua na kudhibiti ubora kama ambavyo wahasibu, wanasheria, madaktari wanadhibiti ubora wa taaluma yao? Basi tusiiache na sisi kwamba kila awaye anaweza kuingia akawa mwandishi wa habari.
Katika hao walioondolewa, wengine walikuwa wanaonekana kama ni watu maarufu. Haitopunguza mvuto wa watu kufuatilia hivyo vyombo vya habari kutokana na umaarufu wao kuondolewa kwenye hizo taasisi.
Sasa mimi sijajua ni kigezo kipi ulichotumia kupima umaarufu mpaka hapo utapokuwa umeniambia kwamba umetumia urefu, ufupi, wembamba, sauti kuwa kali, pengine na mimi naweza nikarani. Kwa hiyo mimi naona wote ni waandishi wa habari, wanapeleka taarifa za habari, kwamba wanapelekaje hilo ni jambo jingine. Kwa hiyo hili swala la umaarufu, mimi sijui kama kuna mtu ambaye ni maarufu au asiye maarufu. Nadhani hata wewe ni maarufu kwa kufanya hii kazi na kuja kwenye mkutano mkubwa kama huu. Kwa hiyo tusianze kupeana vigezo tu kwamba fulani ni maarufu avunje sheria eti kwa sababu ni maarufu.
Kwa hiyo mwisho kabisa sasa, kipi ambacho waandishi wakifanye na baadhi ya vyuo ambavyo vinaonekana pia havina uadilifu vinatoa vyeti kwa njia ya shortcut ili tu kuwapa watu hizo sifa?
Kwanza ninasikitika nikisikia kwamba kuna chuo kinatoa kwa njia ya shortcut sifa kwa mwandishi wa habari. Hicho kinastahili kufungiwa. Kama kuna chuo ambacho kinataka kutimiza malengo ya mtu kikatoa sifa kwa mtu ambaye hana sifa, hilo ni tatizo na hiyo ni jinai ambayo inapaswa kuchunguzwa. Lakini kwa wale ambao hawana sifa, jibu ni rahisi tu. Kwa miaka 9 wameelezwa waende shule, waende shule.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.